Bana, niko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuzungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans dhidi ya El Merrikh. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Sasa bwana enda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mweli wa
Naona uko fresh kabisa.
Niko good good kabisa.
Wananchi wanashuka Jangwani leo.
Wananchi leo wanaenda kuhitimisha.
Wanahitimisha kwa maana ya kwamba wanatinga makundi au vipi?
Sasa makundi washatinga, leo wanaenda kumalizia tu sherehe.
Eh?
Msiba umeshapita, leo wanaenda kwenye timu wanakula ubwabwa.
Wanaenda kula ubwabwa.
Leo watakula ubwabwa.
Vipi kama shabiki wa Simba unafurahia Young Africans kwenda hatua ya makundi?
Lazima nifurahie kwa sababu maendeleo ya wakubwa.
Eh?
Maana wenyewe wanajivunia sisi wakubwa, bado hawajawa wakubwa, ndio wanataka kuelekea kwa wakubwa. Kwa hiyo waje na wao wawe wakubwa kama sisi, kama uwezo huo wanao. Kama hawana, msimu ujao utawasikia bondeni.
Kwani Yanga sio wakubwa?
Yanga wakubwa kwa Tanzania.
Eh?
Lakini ukizungumzia kwa bara zima la Afrika, wao bado ni watoto wa miaka 5.
Watoto wa miaka 5.
Watoto wa miaka 5. Si kama hivi leo wanaenda eti wanasema wanafanyaje leo? Leo Aziz Ki nini?
Leo Aziz Ki Day, Aziz Ki Day, yeah.
Aziz Ki Day. Leo ni siku ya kufanyaje?
Eh?
Ya kukunja nini? Kukunja bukta.
Ya kupaka mafuta.
Ya kukunja bukta. Hiyo ni siku ya watoto.
Eh?
Wakubwa wakunji bukta hata siku moja.
Bwana, niko na shabiki mwingine hapa, eti ni siku ya watoto hii?
Of course sio siku ya watoto.
Naam.
Unajua michezo inabidi tuipe nafasi yake.
Naam.
Yanga wamefanya vizuri kwa msimu huu, msimu uliopita.
Naam.
Na pia leo ni siku yao na pia tunaombea waweze kutinga makundi, lakini mimi pia nina ombi langu.
Naam.
Wakitinga makundi, kama wao hawatokuwa poti moja na sisi, basi tukutane nao kwenye group stage.
Yeah. Eh. Bwana, ni rasmi kwamba Simba Sports Club atakuwa poti 2.
Ndio.
Young Africans poti 3. Huenda watakapokuwa wanapanga makundi, iwapo timu hizi zitatinga tu makundi, basi tunaweza tukakutana pale kundi moja.
Ndio. Ndio.
Vipi pale Simba Yanga nje ndani hapa?
Na pointi 6.
Ha?
Na pointi 6.
Una pointi 6 kutoka kwa Young Africans.
Of course.
Bwana Mnandi vipi?
Sasa mimi nawazungumziaje? Si nishakwambia hao ni wale watoto.
Eh?
Yaani wao wanatakiwa waje kujifunza, sisi wenzao tushapita.
Kwa hiyo kiu yako ni kuwaona Young Africans wanatinga makundi.
Ndio kiu yangu kubwa. Kwa sababu maneno walizungumza mengi sana miaka hii ya karibuni, mara COVID na nini.
Eh.
Sasa mwisho wa picha Mwenyezi Mungu amewasikia kilio chao, nadhani washatumbukia mpaka hapo.
Eh.
Ukiona wanafeli siku ya leo, maana utakuwa siji niseme nini yani, maajabu ambayo hajawahi kutokea kwenye ulimwengu huu.
Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu ile timu haiwezi kuwashawishi wao kucheza mpira ambao ukasema kwamba hawa wanaweza wakanini wakafanya comeback, hakuna pale.
Eh. Eh.
Kikubwa wao kwenda kusherehekea kama nilivyokuambia, leo wanaenda kuhitimisha. Jambo limeshaisha.
Wanakwenda kutinga.
Leo jambo limeshaisha, wanaenda kuhitimisha ili kuelekea makundi.
Ikitokea msimu wa amini hatua ya makundi ukapangwa na Young Africans, shabiki ananiambia kwamba pointi 6 zenu ziko Young Africans. Hii vipi?
Hiyo inawezekana hata kama zingekuwa 9 na zingewezekana, sio 6.
Kwa Young Africans hii ambayo inashinda goli 5,
Yeah. Goli 5 wanamfunga nani goli 5? Au sio Zalani huyu?
walimfunga Atlas Djibouti.
Sio kwa makini, au sio Zalani wa kupigwa goli 9 mechi 2.
Ha?
Sio sasa wa kupigwa goli 7 mechi 2.
Eh.
Wanaenda kukutana na watu walioenda shule. Sababu hata hao Al Merrikh tunatangaza wabovu, lakini mechi ya kwanza wafunga goli 2.
Na.
Hatujajua mechi ya leo itakuwaje, kama kuna goli 2 tena ama goli 1.
Unaona? Eh.
Yeah.
Kwa ni kama hamuogopi tena mnamtamani.
Namtamani sana huyo.
Yani
Huyo kama mwembe wetu wa uani.
Ha?
ni hivi.
Naam.
For the case of group stage.
Naam.
Sawa eh?
Eh.
Na pia kama tutakuwa tunacheza kwa Mkapa, as the slogan says, kwa Mkapa hatoki mtu, haijalishi nani wala nani.
Naam. Eh. Naam.
Tukicheza mechi zote mbili, 6 points ni sisi, yani ni za kwetu.
Eh.
Yani haijalishi ni nani. Kwa hiyo Mkapa, na hapo kwa Mkapa Yanga sijui awe Al Ahly, sijui awe aje nani aje nani, hizo pointi ni za kwetu tu.
Naam. Eh. Eh.
Kwa mfano, nikutolee tu mfano.
Naam.
Wakati ule wa Patrick Aussems, kama asingetaka kufanya rotation ya mchezaji acheze acheze acheze, Sevilla walikuwa wanakufa.
Mm. Ile Sevilla aliposhuka Tanzania.
Walikuwa wanakufa. Sasa watuingizia watu sio kina nani, sio kina nani, wakina Dar es Salaam, wanao mwisho wa siku wanamaliza mpira, wao naomba viatu. Pale kwa Mkapa, uwe ni uwanja wa Simba Sports Club.
Eh. Mm.
Ushanielewa? Na kwenye hii group stage tunaenda kwa kishindo. Nikuibie tu siri.
Eh, ni Simba Sports Club. Eh.
Jumapili tukiwafunga chini ya goli 5 Power Dynamos, tukiwafunga chini ya goli 5, nitafute hapa hapa Mambo Juu, njoo tena siku ya kesho.
Eh? Eh? Eh. Siku ya kesho.
Tukiwafunga chini ya goli 5, nitafute hapa hapa.
Mm.
I can offer you. Yani inawezekana nikaweza kununua vifaa hivi unavyovitumia.
Ah.
Seriously.
Kabisa.
Seriously.
Bwana, tumezungumza hapo, unasema kwamba unawatamani Young Africans mkutane kwenye makundi. Hivi vipigo wanavyovitoa kwa goli 5-5 havikutishi?
Young Africans amecheza takriban mechi tatu.
Naam.
Mechi ya kwanza ameshinda goli 5, mechi ya pili ameshinda goli 5.
Naam.
Kashinda wapi? Uliza tu kashinda wapi?
Aha.
Kashinda Chamazi.
Chamazi.
Ushanielewa?
Naam.
Simba Sports ametoka hapa, amekutana na watu mechi ya kwanza tumecheza naamini Morogoro. Umeona?
Ya Mtibwa Sugar.
Yeah. Hiyo that was a tough pitch.
Eh.
Pale mpira lazima uwe mgumu.
Eh.
Young Africans hawezi kuflow pale.
Eh.
Sawa eh? Hilo la kwanza. La pili, Simba Sports kwa sasa hivi tuna slogan mpya.
Eh. Mm.
Sawa eh? Sasa hivi sio nataka matokeo kwanza, kwa sababu kuna mambo haya mawili yanatokea kwenye nchi hii.
Eh. Eh.
Kwanza kuna siasa ya soka ambayo inaenda kutuathiri moja kwa moja.
Naam. Naam.
Umeshanielewa eh?
Ndio.
Baada ya hapa tukishacheza hii, manake tukishacheza kesho tuna mechi tarehe 5.
Eh. Eh. Naam.
Tuna mechi tarehe 8.
Mm.
Zote ni away games. Si ushanielewa?
Naam.
Zote ni away games. Can you imagine hapo nini kinatengenezwa? Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua nini tunafanya.
Mm.
That's why hatutumii nguvu kubwa kutafuta magoli mengi, tunatumia nguvu ndogo kupata magoli machache ili tuchukue tu own zile pointi twende mbele.
Eh.
Malengo yetu yako mbele. Young Africans atashinda goli moja moja yake kama kawaida yake wakati wake ukifika. Na sisi tutashinda goli tano tano zetu, sita zetu wakati wetu ukifika.
Mm. Eh.
Sisi ndio Simba Sports Club, mabingwa wa soka kwenye nchi hii, in case of CAF Champions League, in case ya hapa tu ndani.
Eh.
Sisi hapa tumewafunga hawa hawa Yanga goli 5 sisi tumewafunga.
Eh.
Wanajua kusingizia, oh, tulikuwa tunataka tumfukuze mchunga. Mchunga mbwembwe. Sisi tumewafunga goli 5, hizo wanavyowafunga wao.
Eh.
Wanawafunga timu ndogo ndogo.
Eh.
Kwani Young Africans wanaisema kubwa?
Eh.
Mara mwisho hapa kwenye ngao ya jamii imekuwaje?
Mliofunga.
That's why tunasema sisi ndio Simba Sports Club. Na huu ni wakati wetu, wakae wajue.
Eh.
Hakuna chochote kinachotokea mwaka huu.
Eh.
Tutafunga goli moja, tutafunga nusu goli, lakini point 3 sisi muhimu. Point 3 sisi muhimu.
Pointi 3. Eh.
Na tutakutana nao.
Eh.
Bila shaka kabla mwaka huu hujapinduka tunaweza tukakutana nao.
Eh.
Tutawaonesha.
Mtawaonesha.
Tutawaonesha.
Bana Mnandi, tujana Ahmed Ally semaji la CAF alikuwa anazungumza na waandishi wa habari akasema kwamba Simba Sports Club kutinga hatua makundi ni jambo la kawaida sana, lakini upande wa pili inaonekana kwamba safari hii wakitinga basi kuna sherehe. Tofauti gani hapa?
Ile swali unauliza nadhani nilishakutolea majibu.
Eh.
Wiki iliyopita nilikuambia kwamba wakishatinga makundi wataandaa sherehe.
Na. Eh. Eh.
Wakati huko na Mavala pale Mnazini nilizungumza siku ile, nadhani niko na ndugu yangu wa kazi Mzombo.
Na. Na.
Si nilisema kwamba saizi watu washaandaa bata, kuku, wale wakubwa wakubwa wakongwe wale, ng'ombe wale waliokubuu washawafungia saizi wanawanenepesha.
Eh. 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 Eh.
Ili mradi siku ya kesho wafanye sherehe.
Eh.
Kesho si weekend, Jumapili.
Kesho weekend.
Kesho si sherehe. Watu wakishatoka kanisani basi wakirudi nyama kama kawaida zitaliwa na biriani litaliwa.
Vipi Simba mkitinga siku kesho, tutegemee sherehe pia?
Haitokuwepo.
Haitakuwepo.
Eh?
Haitakuwepo.
Hatuwezi kufanya sherehe kwa kuja kuingia makundi. Makundi kwetu sio story.
Eh.
Robo finali kwetu sio story. Si story kwetu ni nusu finali.
Eh.
Ni story kwa sababu tumeingia mara moja ya klabu bingwa mwaka 74.
Kwa hiyo
Hatujaingia tena mpaka leo. Kwa hiyo kwetu ni story. Lakini kwa wao ni story kwa sababu toka mwaka 98 mfumo wa makundi uanze hawajagusa tena mpaka leo, takriban miaka 25.
Eh.
Kwa hiyo lazima wafanye sherehe kubwa.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Simba ni kawaida sana.
Kawaida sana. Yaani kawaida sana.
Na
Hii mechi kwanza sisi tunaichukulia mechi hii sawa sana kucheza mechi yetu ya shirikisho la ndani hapa.
Tutafurahia labda likifungwa lile kama lile goli la Chama lile na Ankara Red Devils, likifungwa goli kama lile tutashangilia.
eh. La okay. Ile goli la kisigino.
Yeah.
Sisi watu wa burudani bana.
Eh.
Simba Sports Club watu wa burudani.
Eh. Young Africans wategemee kufanya sherehe, lakini Simba leo.
Lakini sio makundi. Si ndio maana watu nafikiri wametumia slogan ya kusema kwamba Aziz Ki Day, wana maana gani?
Eh, eh.
Nini maana Aziz Ki Day? Au maana Happy Birthday?
Eh.
Sina maana kutimiza kitu fulani.
Naam.
Si ndio maana yake?
Eh, eh.
Sababu wamezungumza Kizungu lakini Kiswahili maana yake kutimiza kitu fulani.
Mm.
Ina maana wanatimiza umri wa mtu fulani.
Dakika ngapi?
Ina maana wanatimiza kwamba toka mwaka 98 mpaka leo maana wanaenda kutimiza tena rekodi nyingine zaidi ya miaka 25.
6 na zile za kule 4. 10. Usibonyeze.
Kwa hiyo wana haki hakwenda na slogan hiyo, lakini wamekosea, wasingetumia Aziz Ki Day.
Eh.
Wangetumia jina la klabu yao kwa sababu ndio inaelekea kutimiza toka miaka hiyo mpaka leo. Lakini kutumia neno la mchezaji ni kosa, kwa sababu hapa wanampa kichwa mchezaji.
Eh.
Na maana mchezaji ndo anaenda kubeba siku ya leo. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ambao wanalitumia. Wangetumia slogan hiyo kwa ajili ya klabu, sio kwa ajili ya mchezaji. Naamini leo tayari watu washaanza kuwaona mtandaoni huko.
Eh.
Hata ukiingia kwenye magrupu mbalimbali washatupiwa huko.
Eh.
Watu washavaa vipensi, umeona bwana. Wale wa kuvaa bukta wanaweza wamevaa.
Eh, eh,
Kwa hiyo leo utawaona wazee wa miaka 40, 50 wamevaa vinjunga na wakifika watakunywa.
eh.
Maana leo wakiwa na watoto wao pale, wakiwa wanawaangalia kwenye television na wengine wakiwa nao pale, wanasema da, leo mzazi wetu kweli vipi, amekunywa pombe ama inakuwaje?
Eh. Eh. Eh.
Mbona hatuelewi? Furaha imezidi hiyo.
Vipi tumtegemee kumuona Mnandi labda akipiga kitu kama hiyo?
Nani?
Wewe unaweza kupiga kitu kama hiyo?
Siwezi kufanya vitu hivyo hata siku moja. Na ndio maana siku niliona rais wao wa klabu ambaye amepewa jina kubwa, rais ni jina kubwa sana. Bora uitwe mwenyekiti ni cheo cha kawaida, lakini jina la rais ni kubwa sana. Maana ndio cheo cha mwisho, hakuna cheo kingine kikubwa. Leo mtu yule anaenda amevaa kacha. Hivi jiulize, anauamaanisha nini huo umma anaoongoza? Maana yake tayari ule umma utakuwa wa ajabu. Ndio kinachoenda kutokea leo. Naamini hata yeye pia inawezekana leo akavaa kipenzi. Si ndio wao ndio wamelianzisha hii slogan? Sasa watakosaje kuvaa? Na maana wanaofuata tutaona, kwa sababu walianzisha kwamba walivyoenda kule Rwanda, walivyorudi nani huyu Alkamu alisema kwamba tunaenda kwenye mechi yetu ya ligi kuu tunacheza na Namungo, baada ya dakika 12 tunaomba mashujaa wetu walioenda Rwanda watasimama na kushangilia baada ya dakika 12. Lakini kuona mashabiki lile wamelikemea, wakasema sio kweli, hawakusimama. Au uliona? Maana yake hata hili sidhani kwamba kama watakataa ama vipi, maana kuna kuelekea wanaona huku tunakopotoshwa, wanagoma. Sasa na mimi nawasikilizia leo niwaone, sababu nishaanza kuwaona kwenye magrupu wanatupiwa kwa wamevaa vinjunga. Sasa sio wote watavaa ama baadhi yao.
Unawasubiri kwa hamu sana.
Na wasubiri kwa hamu ili nione kwamba leo inakuwaje kwenye jambo lao.
Bana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.